Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa ligi kuu ya NBC ambao tumetoka kuutazama siku ya leo katika uwanja wa Mkapa ni mchezo ambao umekutanisha klabu ya soka ya Yanga dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Dodoma Jiji, ambapo mchezo huo Yanga Sports Club waliweza kuutawala katika kipindi cha kwanza na kipindi cha pili, ndiyo maana Yanga ikafanikiwa kuibuka na ushindi mnono mbele ya kikosi cha timu ya soka ya Dodoma Jiji. Bwana, kama umefurahia ushindi wa Yanga, gonga like hapo kisha mpe neno lolote ule shabiki wa Simba. Nenda katika sehemu ya komenti kisha mdondoshe shabiki wa Simba neno lolote. Ambapo katika mchezo huu klabu ya soka ya Yanga katika dakika ya 42 mara baada ya msako mkali, Fiston Kalala Mayele akipokea asisi safi kwa Yasin Mustafa akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Yanga bao la kwanza, lakini mpaka mwamuzi wa kati anapuliza kipenga chake kuashiria half time, basi ifahamike klabu ya soka ya Yanga ilikuwa ikiongoza bao 1-0, na ndipo kipindi cha pili klabu ya soka ya Yanga dakika ya 57 kupitia kwa Jesus Ducapel Moloko aliweza kuiandikia klabu ya soka ya Yanga bao la pili, na dakika ya 70 mara baada ya kazi nzuri kufanywa na Feitoto Faisal Salum almaarufu kwa jina la Faisal Al-Karafia soka kutokea Zanzibari aliweza kupiga cross safi na mchezaji wa Dodoma Jiji akaweza kujifunga. Siku ya leo Yanga wamefanikiwa kuondoka na alama tatu mbele ya kikosi cha timu ya soka ya Dodoma Jiji. Kwa upande mwingine, kikosi cha Yanga ambacho kilifanikiwa kuanza siku ya leo, golini alianza Abu Twalib Mshery, ameweza kuonyesha kiwango safi sana, huku namba 2 akicheza Dickson Job, namba 3 ni Yasin Mustafa, namba 4 ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Yannick Bangala, huku namba 5 ni Bakari Nondo Mwamnyeto, namba 6 siku ya leo ni Zawadi Mauya, namba 7 ni Jesus Ducapel Moloko, namba 8 ni mzee huyu Khalid Aucho, namba 9 ni mchezaji Fiston Mayele, namba 10 ni Sadio Ntibazokiza, 11 ni Faisal Salum almaarufu kwa jina la Feitoto, ambapo kikosi cha Yanga siku ya leo kiliweza kucheza kabumbu safi, na mpaka sasa tunavyoongea kikosi cha timu ya soka ya Yanga kimefanikiwa kucheza michezo 11 ya ligi kuu Tanzania bara. Katika michezo 11 Yanga kwa sasa wanaongoza ligi wakiwa wameshinda michezo 8, wakiwa wameshinda michezo 9 na kusare michezo miwili, kwa maana kwamba Yanga Sports Club kwa sasa wana alama 29 zinazowafanya kusimama kileleni. Sasa mchezo wa Yanga unaofuatia watalazimika kusafiri kwenda Mkwakwani Tanga kucheza dhidi ya Coastal Union na Tanga. Bwana, hebu dondosha maoni yako, nani amekukosha siku ya leo?